Wote tunafahamu kwamba Rayvanny ni moja kati ya wasanii ambao wanajua sana kutupia, yani katika kudrip check ni watu ambao hawatuangushi hata kidogo linapokuja suala la fashion, na inawezekana ni kwa sababu mpenzi wake ni fashionista. Rayvanny si mnajua ni mtu wa mambo ya fashion eh? Sasa juzi kati katika zile tuzo za Grammy, Rayvanny aliweza kutokelezea pale, and of course alitokelezea na muonekano fulani hivi ambao muonekano huo ndo unafanya leo tuweze kumzungumzia Rayvanny kutokana na vitu ambavyo alikuwa amevivaa. Alijitahidi sana kuhakikisha anatokelezea kistaa zaidi. Kama mnavyojua kule ameenda kukutana na mastaa wakubwa zaidi duniani. Kwa hiyo na yeye lazima aoneshe ukubwa wake, lazima aoneshe uchui wake. Beside kitu ambacho mimi nampendea Rayvanny bwana, hanaga majigambo. Unajua Wanyakyusa tunakuaga na ile tabia moja hivi ya kuvimba, lakini tuna akili kinoma noma, kwa sababu tunajua tuvimbe wakati gani, tumvimbie nani na kwa nini, tunakuaga na sababu. Lakini kwa upande wa Rayvanny bwana, amezidisha ujanja kwa sababu si mtu wa kuvimba ise. Yaani huyu ni mwana kishenzi. Kwa sababu mimi mwenyewe nishakutana naye, nishaomba selfie. Si mnajua ni msanii mkubwa eh? Basi sawa. Sasa katika vitu ambavyo Rayvanny alikuwa amevitupia hiyo siku ya kwenye tuzo za Grammy ilikuwa ni pamoja na macheni cheni haya, unajua ma accessories yalikuwa ni mengi sana, lakini cha ajabu ni kwamba si mnaona hapa Rayvanny amevaa cheni zake, amevaa saa, amevaa mabangili mkononi ya kwake ya kiume yenye rangi ya kiume. Sasa cha ajabu ni kwamba kule kwenye Grammy bwana alivaa accessories za Fahyma. We, mbona palikuwa pazo ilame? Wewe angalia vizuri hiyo pete ya Vanny Boy, alafu nitakupeleka kwenye picha ambayo Fahyma anaonekana akiwa amezivaa hizi pete, lakini pia nitakupeleka kwenye sehemu ambayo Fahyma anaonekana akiwa amevalia hizo hereni. Ukijaribu kuzumu utaweza kuona pete ya Rayvanny ambayo ameivaa. Sasa hebu tutoke tuone zetu kwa Fahyma kwanza, tukaangalie hizi accessories Fahyma ashawahi kuzivaa kweli. Sijakuwa tunaongea tu vitu ambavyo hatuna ushahidi navyo, itakuwa sio vizuri jamani, au sio eh? So twenzetu. Hii hapa ni akaunti ya Fahyma na ilikuwa ni Oktoba 4, 2023 ambapo Fahyma aliweza kupiga picha mkono wake ukiwa umevalia pete aina hii hapa, ambapo inaonyesha ni nyoka fulani hivi amekaa hapo ametulia, yani amechill. Na jaribu kurudisha nyuma video ili uweze kuiangalia vizuri hiyo pete ambayo Rayvanny alikuwa ameivaa katika hizo tuzo za Grammy, utagundua ni hii hii. Kwa maana rahisi ni kwamba Rayvanny ameenda tu kwenye dressing table akafungua kidraw na kuchukua pete ya mama, alafu akaitia kidoleni, alafu habari ya party yani. Yani mimi nimeipenda sana confidence ya Rayvanny kwa sababu hajali chochote, wanakwambia hajali lolote. Sasa hizo ni pete ambazo tumeweza kuziona hapo, lakini ukiangalia vizuri hapo utagundua Fahyma amevaa hereni hizi ambazo ndizo Rayvanny alikuwa amezivaa pale. Kwa kifupi ni kwamba Rayvanny aliamua tu kuingia kwenye hiyo draw ya Fahyma na kuchukua kila kitu yani. Kwa kifupi hataki masiara. Ni hatari na nusu, mtazamaji, asikwambie mtu bwana. Hii maana yake ni kwamba huba limekaa mahala pake. Yani unajua kushare vitu nayo sometimes inakuwaga ni moja kati ya kushibana na mtu, si unaelewa eh? Kwa hiyo Rayvanny akaamua kufanya alichokifanya, lakini amependeza eh? Ama mimi ndo sijaelewa jamani, nyie ndo mtaniambia, au sio bwana? Kwa sababu mimi nimepiga naye selfie juzi. Leo sitaki kutoa maoni juu yake, acha ipite pite kidogo hata mwezi jamani, nitakuja kwenye mwa selfie. Zingatia hereni, halafu njoo hapa uzingatie mapetepete hayo eh? Sawa, alafu turudi kwa Vanny Boy. Zingatia hereni, sawa eh? Alafu zingatia mapetepete hayo ambayo Vanny Boy ameyaweka mkononi. Yaani ilikuwa sio poa katika tuzo za Grammy. Of course kuna watu pia wameuliza kwamba mbona hizo tuzo zenyewe haja draw. No, ni Fahyma ndo ambaye alikuwa anaingia kwenye draw, anatoa hereni zake na kumpatia huyu mwana baba. Sijui alikuwa na lengo gani kumpatia hereni ambazo tayari ameshavaa. Unajua kuna vitu vingine unaweza ukachukulia kifamilia, lakini ukija kibrandi design kama inakuwa inashusha brand hivi eh. Unachukulia kwamba si mume wangu achavae, lakini brandi bro, brandi tushakuona umevaa kwenye page yako, tushakuona umepost kwenye page yako umevaa kitu fulani, alafu after time tunaona tena Vanny Boy kavaa, inakuwa haijakaa, yani kwa mtazamo wangu inakuwa haijaleta picha nzuri eh. Sasa sijajua kwa watu wengine wanaonaje, lakini Of course nijaribu kupitia maoni ya baadhi ya watu kuweza kuona wanaongelea nini juu ya vazi la Rayvanny, na wengi wamesema kwamba viva. Lakini next time unapojaribu kumdesign huyu mwamba, anaenda kuwakilisha taifa, ujue anaenda kuwakilisha familia yako huko. Kwa hiyo make sure kidogo unaangalia ni vitu gani vya kuweza kumpatia. Just imagine mtu amekula sketi afu akala dundo chini. Ah bwana. Oh, wenyeji wenyewe wamevaa nomo. Sasa wewe unataka kuwa bendi kwa kufanya vitu ambavyo huyu ndo jamaa mwenye wafuasi wengi zaidi huko TikTok, lakini Instagram ana wafuasi milioni 79 tu. Wakina Selena Gomez wame beat up. Kwa hiyo habari ndio hiyo guys. Mimi sina la ziada na niwatakie tu wakati mwema. Bye bye.